Kwenda kununua matofali sana, matofali wanatu. Lakini mimi nitawaonyesha kitu tofauti na nitawaonyesha kabla mwaka huu haujapinduka. Nitawaonyesha Baba Levo ni nani, Baba Levo yuko kwenye level gani. Kabla mwaka huu haujapinduka mtaona. Kuhusu nyumba, najua hiyo ni mentality ya sisi watoto wa Kiafrika kwamba ili mtu mwenyewe hana hata nyumba, amepanga, amefanyaje, sijui kama unanielewa vizuri. Pia tutawaonyesha nyumba ambayo kiuhalisia mimi kwangu naifanya, kwangu naona kama ni hasara. Kujenga kwangu mimi ni hasara. Hizo fedha ambazo nachukua zaidi ya milioni 900 kuwekeza kwenye nyumba, nikichukua milioni 900 nikiwekeza kwenye biashara, nafungua Swahili Restaurant Istanbul, nafungua Swahili Restaurant Canada, ambayo hiyo milioni 900 itazunguka, itakuja kujenga nyumba taratibu. Lakini kwa sababu ya sifa zilizotujaa na mbwembwe zilizotujaa, inabidi ngoja nijenge watoto wangu nisije nikafa watoto wakaanza kupata muhao. Lakini kama ningewachia watoto biashara wasingepata muhao vile vile, wangekuwa na biashara yao inawaingizia fedha. Lakini nyumba wanaweza wakagombana wakauza na biashara ikawa imeishia hapo hapo. Kwa hiyo nitawaonyesha utofauti. Mimi cha kwanza nawafundisha kazi, wajifunze kufanya kazi. This time tunaenda international level.
Sawa.
Yes.
Mimi namalizia.
Anayeshangilia ni Harmonize peke yake.
Una uhakika gani?
Umeona nani kapost?
Hapo sio na media zote.
Wewe si mwandishi wa habari.
Eh.
Zile tuzo wamepokea wasanii wengi.
Kapokeza mpaka na BASATA shehe.
Simuona wamepokea wasanii wengi tuzo. So wameshinda tuzo wasanii wengi.
Eh.
Ni msanii gani amepost?
Afrika nzima. Wengi.
Yupi?
Wengi kuna wasanii wa South Africa wamepost.
Wa South Africa.
Shida ni kuposti baba, inategemea.
Shida ni kwamba zile tuzo, sitaki kuongea maneno mengi sana kwa sababu ni biashara ya mtu.
Ongea tu, ongea tu, ndio kuna waandishi hapa.
Lakini mimi naona ni tuzo ndogo sana. Ni kama mtu hata Kakobe anaweza kama anatoa tuzo za makanisa na nini. Yaani ni tuzo ambazo hazina nguvu yoyote. Ni yani kwanza bila shaka itasema yataka apokelewe na nani? Kwenye nini? Yaani upokelewe kwenye utoto. Unajua sisi hatuwezi kuelekeza utoto kwa kweli. Diamond Platinumz amechukua tuzo MTV EMA. Sijui kama unanielewa vizuri. Amechukua, angalia wakina walioposti huko, wakina wote waliochukua tuzo, watu wasanii wa Marekani, wasanii wa Nigeria wameposti. Diamond kachukua tuzo hapa
Stress.
Trace. Angalia wakina Davido wameposti, wakina nani, ni raha. Yeye Harmonize iza kwake ni yeye mwenyewe tu jamani.
Kwani kuto
Hivi unaelewa?
Wewe unahisi nini?
kuposti ndo
Ukiona watu hawaposti, washagundua ni kuna utoto ndani yake.
Lakini Diamond anazo pia, alishawahi kupost I think mwaka uliopita.
Hajapost Diamond, viko kwenye kabati pale amevijaza. Hajawahi kupost, vipo pale vimewekwa, enjoy, tuna support kama watu wana appreciate muziki wetu wa Tanzania, na hiyo sio mbaya, au sio bana?
Ashawahi kupost nyuma.
Lakini sasa sio ndio uonyeshe kwamba haya hivyo umeshaiona hiyo category aloshinda, si ya Bongo Flava, si vitu gani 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 jamani, eh?
Alikuwa na kina Burna Boy. Alikuwa na nani? Kina Burna Boy labda tu.
Ati Omega kamkalisha Burna Boy. Hivi unajua hivi tungeacha utoto, tungewekeza nguvu kubwa kwenye hata kwenye kula hapa Swahili Restaurant.
Lakini Baba Levo Baba Levo.
Kisha vitu mimi na Rayvanny utakuja kusababisha niue bure. Sababu mimi na Rayvanny kila siku ya Mwenyezi Mungu tupo wote. Yaani usimuona hapa sasa hivi nimeamka naenda kazini, nikitoka kazini nitakuwa na Rayvanny mpaka usiku saa 10.
Wako mnakuwa wapi?
Tuko tunazuruzura tu huko na mambo yetu ya kuenjoy enjoy nini, tunakaa sehemu tuna enjoy.
Mbona tunasikia Harmonize wewe unaokota Baba Levo.
Harmonize nikikutana naye ananipa hela hiyo, siwezi kukataa. Sasa hiyo ina ubaya gani?
Kwa maana hiyo wewe na Rayvanny mnataniana.
Mimi na Rayvanny ni ndugu. Ngoja nikwambie, Rayvanny ndo analeta Grammy kwa mara ya kwanza hapa nchini Tanzania.
Sure.
Ile Grammy, yule mtu ambaye yuko nominated kwenye ile Grammy ni mtu ambaye huwezi kumzuia kwenye ile category aliyowekwa.
Hawezi kuwa wa kwanza. Wa kwanza yupo Nandy. Nandy. Kuna msanii wa Jamaica alishakuwa nominated na akashinda tuzo mwaka huu.
Na kwenye nini?
Nandy alishiriki album.
Alipewa tuzo
Alipewa unapewa ile
Grammy.
certificate.
yes,
Okay, sawa.
Kwa Grammy.
Okay.
awe wa kwanza.
Tukubaliane na Ricky Media. Nandy ni wa kwanza, Rayvanny atakuwa ni wa pili, lakini hii ya Rayvanny itakuwa ni kubwa.
Kwa nini?
Kwa sababu moja, yule msanii kwa kule kwao wao wameimbaga Puerto Rico na Puerto Rico na Kilatini wale.
Latin. Yeah.
Yule jamaa hawezekani, yule Maluma. Na hiyo tuzo ya Tetema na Diamond yumo.
Tetema Diamond hayupo?
Hayupo kwenye Mama Tetema.
Ah, hamna cha kusema remix.
Hayupo.
Tetema ni ya nani?
Hayupo.
Sawa,
Maluma angeionea wapi?
Hii ni remix inaitwa ya Diamond yupo kwenye Tetema.
Bila Diamond kumsupport.
tumalize Baba Levo, tumalize.
Lukuga yumo.
Sawa.
Hayupo.
Baba Levo tumalize kwenye hilo.
Na Lukuga yumo kwenye hiyo. Kwa sababu yeye ndo alipromote yule Maluma kaona nini nini.
Tumalize. Sasa
Yes, ndo alimpromote Rayvanny. Alimpromote Rayvanny mpaka Lukuga nanili Maluma akaona kama kuna wimbo unaitwa Tetema ni nani? So WCB.
Mbona wewe unalazimisha?
Ah, ni WCB so WCB. Sasa hayo sio mafanikio ya WCB.
Lakini kwenye Mama Tetema hayumo.
Sasa hayupo kwenye collab hiyo ya Mama Tetema.
Kwenye collab gani? Kama WCB, kama Lukuga akiona mtoto wake anapata tuzo, anashangilia eti yeye ndo kamtengeneza.
Kubali kwamba hayupo kwanza kwenye ile ngoma.
Kwenye nini? Kwenye Tetema yumo hayumo?
Hayupo Mama Tetema.
Mama Tetema hayupo.
Mama nini?
Mama Tetema.
Kwenye Mama Tetema ni Maluma mama kuchezesha ili kuepuka mambo ya copyright.
Copyright gani?
Okay, sawa. Okay, sawa. Hayupo lakini mtoto wake ndo kachukua.
Si ameshatoka WCB?
Ina ubaya gani?
Si ameshatoka?
Hiyo ina ubaya gani?
Si ameshatoka?
Sawa, mimi
Lakini hata ukitoka si unakuwa kwani ukihama kwenu ndio unabadilika kutoka kwenye mtoto wako.
sawa.
Wewe ukiachana na mke wako bado unaendelea kuwa mkeo?
Ngoja Ali.
Nani?
Mkeo.
Kama nishamzalisha matoto.
Ali, sikia basi.
Baba Levo
Mimi na moja.
Nakutana naye kwenye kasino wapi wapi. Tukikutana ananikubali jamaa. Ananitupia 500,000 milioni. Nacheza na enjoy, ni mtu safi. Kwani ana ubaya gani? Mimi sielewi.
sasa mbona lakini humuongelei positive sana? Yaani umekuwa ukimuua
Hivi nikisema Harmonize ni mtu safi, hiyo nimeongelea negative.
especially kwenye mafanikio yake ya muziki.
Yapi ambayo nimeongelea negative?
Hata hizo issue za tuzo mpo.
Hizi tuzo ni ndogo. Eh bana, nitakupiga.
Ndogo.
Hizi tuzo ni ndogo.
Ndogo lipi? Diamond alikuwepo.
Hizi tuzo ni ndogo.
Lukuga alikuwepo.
Diamond alikuwepo lakini.
Si kama unanielewa.
Kwenye kipengele Lukuga alikuwepo.
Nisikie nikwambie huko. Kwa kama mtashangilia hizi za hizi tatu. Mimi naweza na mimi nikaanzisha za kwangu.
Anzisha. Anzisha tushangilia.
Nikawashindilia watu nne nne ngapi ngapi ngapi. Simesema tuzo ni tuzo. Hizi tuzo kwa hizo hata mimi naweza kuanzisha. Ni sawa sawa tu kwa sababu labda mtu anakaa Marekani. Lakini mimi kwa mfano siona niko Swahili Restaurant wananipeleka China. Taanzisha China.
Sawa.
Sawa, mimi
Wasanii watakuja kupokelea China.
Kanisa usiende kumpokea airport na anakutoaga fedha.
na swali moja.
Nani?
Ndio Harmonize.
Huyu ni mtoto. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwanza anaweza asipate
Tutaenda.
wa kumpokea. Mtaenda waandishi wa habari mtajaa, labda apeleke makosta kwenye hizi vyuo. Kama kuna makosta huwa yanapelekwa kwenye vyuo ili wajae airport ionekane kama ushaona mashabiki wanalipwa.
Atapata.
Lakini Mwijaku atakuwepo.
Nani?
Mwijaku.
Asa Mwijaku ni mimi international, naongelea mtu ambaye
Sawa, mimi na swali moja. Jamani, na swali na mimi niulize.
International kwenye nini?
Baada ya.
Mwana FA ni mwanamuziki mwenzetu na anaujua ugumu wa kupata tuzo kwa sababu yeye hajawahi kupata hiyo tuzo ya Afrika ya nini. Sasa hivi ni waziri, tunamheshimu kama naibu waziri na mimi namheshimu sana na ni rafiki yangu. Kwa nikimwambia namwambia kwa sababu ana karata ya wanamuziki ndani yake. Kwa nikimwambia Mwana FA kwamba hata kama hii Harmonize kama yeye ame appreciate kama ni tuzo kubwa, anatakiwa aweke pale mbele. Insta story ni kama vile yani wale wanitolee kelele. Si kama unanielewa vizuri.
Kwa hiyo hiyo haina umuhimu.
Haina nguvu.
Mbona Lukuga anakupostiki wewe kwenye Insta story?
Ukiona Lukuga ananiposti mimi kwenye Insta story, ujue huo wimbo ni wimbo ambao nimeufanya mimi mwenyewe.
Hata kama na wewe.
Lakini kama nimefanya naye yeye, njoo hapa nikuoneshe page ya Lukuga akiwa ameweka pale mbele wimbo wangu wa Amen.
Sasa mbona hiyo sio tuzo ya Mwana FA, ni ya Harmonize. Sasa kwa nini aposti kama Lukuga amepongezwa?
Yes, ndio maana yeye ni waziri wa sanaa na michezo.
Amepongezwa na wizara.
Wizara inampongeza yeye kama waziri ambaye ni mwanamuziki, anatakiwa kuonyesha kwamba bana, sasa tangu ameingia kwenye sanaa, kwenye hiyo wizara, au vijana wanashinda matuzo na mambo yamebadilika, lazima aonyeshe.
Si ya wizara.
Na mimi nasema, unajua tukiongea hapa unaona kama ni utani, lakini kama atakuwa anafanya hivi vitu vya Insta story na kila kitu, kwa mfano angalia alichokifanya hapa kwa kina Mbosso, Whozu na Billnass.
Billnass.
Wamekata rufaa, wamefika kwake, kaona, ameangalia, kaona hawa vijana wanatakiwa kupata riski, rufaa yao imetiki, wamelipa tu fine, lakini wanaweza kuendelea kufanya kazi. Haya ndio mambo tunataka Mwana FA afanye, na sio kusapoti ujinga. Kama kuna sehemu mtu kafanya vitu vya hofu, kwa mfano Mbosso kaninuzi sana ile video, news sana, umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa niko upande wa BASATA kwenye ile video, muonekano wake na nini na nini, ilitakiwa itengenezwe mfumo, ile video inaonekana usiku, umeelewa vizuri, japokuwa ni acting, lakini Mbosso aliniuzi sana, umeelewa vizuri.
Inaonekana
Kwa hiyo hii nyundo alopigwa Mbosso hii Ni sawa. Alipe hela za watu ili aache ule uhanango aliofanya mle ndani. Umeona, hatupingi kila kitu.
Wanasema lakini wasanii kuadhibiwa mara rufaa zinakatwa baada ya muda mfupi, kama bado itawalemaza watakuwa wanarudia rudia makosa, mtu anaona.
Rufaa inaruhusiwa hata mahakama. Ukifungwa leo, kesho wakata rufaa unarudi mahakamani tena. Kwa nini yani kwa wasanii ndio rufaa iwekwe ndefu? Wewe mtu tolee kelele na wewe video.
Baba Levo.
Kisha vitu mimi na Rayvanny utakuja kusababisha niue bure. Sasa mimi na Rayvanny kila siku ya Mwenyezi Mungu tupo wote. Yaani usimuona hapa sasa hivi nimeamka naenda kazini, nikitoka kazini nitakuwa na Rayvanny mpaka usiku saa 10.
Wako mnakuwa wapi?
Tuko tunazuruzura tu huko na mambo yetu ya kuenjoy enjoy nini, tunakaa sehemu tuna enjoy.
Mbona tunasikia kwa Harmonize wewe unaokota Baba Levo?
Harmonize nikikutana naye ananipa hela hiyo, siwezi kukataa. Sasa hiyo ina ubaya gani?
Kwa maana hiyo wewe na Rayvanny mnataniana.
Mimi na Rayvanny ni ndugu. Ngoja nikwambie, Rayvanny ndo analeta Grammy kwa mara ya kwanza hapa nchini Tanzania.
Sure.
Ile Grammy, yule mtu ambaye yuko nominated kwenye ile Grammy ni mtu ambaye huwezi kumzuia kwenye ile category aliyowekwa.
Hawezi kuwa wa kwanza. Wa kwanza yupo Nandy? Nandy. Na msanii wa Jamaica alishakuwa nominated na akashinda tuzo mwaka huu.
Na kwenye nini?
Nandy alishiriki album.
Alipewa tuzo,
Alipewa, unapewa ile
Grammy.
certificate.
yes,
Okay, sawa.
Kwa Grammy.
Okay.
awe wa kwanza.
Tukubaliane na Ricky Media. Nandy ni wa kwanza, Rayvanny atakuwa ni wa pili, lakini hii ya Rayvanny itakuwa ni kubwa.
Kwa nini?
Kwa sababu moja, yule msanii kwa kule kwao wao wameimbaga Puerto Rico na Tadiko na Kilatini wale.
Latini. Yeah.
Yule jamaa hawezekani, yule Maluma. Na hiyo tuzo ya Tetema na Diamond yumo. Tetema Diamond hayupo?
Hayupo kwenye Mama Tetema.
Hamna cha kusema remix.
Hayupo.
Tetema ni ya nani?
Hayupo.
Baba Levo. Sawa,
Maluma angeionea wapi?
Hii ni remix inaitwa ya Diamond yupo kwenye Tetema.
Bila Diamond kumsupport.
tumalize Baba Levo, tumalize.
Lukuga yumo.
Sawa.
Hayupo.
Baba Levo, tumalize kwenye hilo.
Na Lukuga yumo kwenye hiyo. Kwa sababu yeye ndo alipromote yule Maluma kaona nini nini.
Tumalize. Sasa.
Yes, ndo alimpromote Rayvanny. Alimpromote Rayvanny mpaka Lukuga nanili Maluma akaona kama kuna wimbo unaitwa Tetema ni nani? So WCB.
Mbona unalazimisha?
Ni WCB, so WCB. Sasa hayo sio mafanikio ya WCB.
Lakini kwenye Mama Tetema hayumo.
Sasa hayupo kwenye kolabo ile ya Mama Tetema.
Kwenye collab gani? Kama WCB, kama Lukuga akiona mtoto wake anapata tuzo, anashangilia eti yeye ndo kamtengeneza.
Kubali kwamba hayupo kwanza kwenye ile ngoma.
Kwenye nini? Kwenye Tetema yumo hayumo?
Mama Tetema.
Hayupo Mama Tetema.
Mama nini?
Mama Tetema.
Kwenye Mama Tetema ni Maluma ameamua kuchezesha ili kuepuka mambo ya copyright.
Copyright gani?
Okay, sawa. Okay, sawa. Hayupo lakini mtoto wake ndo kachukua.
Si ameshatoka WCB?
Ina ubaya gani?
Si ameshatoka?
Hiyo ina ubaya gani?
Si ameshatoka?
Lakini.